Mtazamaji, Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC inatarajiwa kufanya kikao na wanahabari leo saa 8 ili kuwaelezea Wakenya kuhusu mipango iliyowekwa kufikia sasa kuhusu utayarifu wa tume hiyo kwa uchaguzi mkuu ujao.
Naam, bila shaka hiyo ni taarifa moja, na ndio maana tuko na wanahabari wetu mbalimbali. Mmoja ni Nayoma Sampao ambaye atakuwa kule Bomas of Kenya IEBC. Pia tutakuwa na Kevin Mutai akiwa katika kaunti ya Mombasa, atakuwa anafuatilia masuala ya usalama, na hapa katika studio zetu za jiji la Nairobi tutakuwa na Sydney Chazima anafuatilia masuala ya kura ya maoni ambayo imetolewa muda mfupi uliopita. Ila kwa sasa tutakupeleka moja kwa moja katika kituo kikuu cha kuhesabu kura cha IEBC katika ukumbi wa Bomas, tujuze mkutano ambao utafanyika katika muda mchache ujao IEBC na wanahabari. Nayoma, tujuze.
Naam, Lofty, tuko katika jumba la Bomas, nafikiri tayari umesha kusema, lakini tuko hapa tukifuatilia matayarisho ya uchaguzi wa tarehe 9. Imesalia siku 6 tu ili tuelekee katika uchaguzi ambao umekuwa ukizungumziwa kwa muda sasa na matayarisho yakiendelea. Sasa tuko hapa tukisubiri Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuja kutujulisha mahali ambapo wameweza kufika katika matayarisho ya uchaguzi, na picha zinazokujia sasa hivi ni picha za tuko hapa katika jumba ambalo kuna ile engagement kati ya maafisa wa IEBC, watu wanaofanya kazi na IEBC na Wakenya huko nje. Pale Twitter watu wanasema yale ambayo wanatarajia IEBC kuweza kuzungumzia, na hapa ndipo wanaweza kupata kuzungumza nao ili waweze kujua ni yapi ambayo Wakenya wanatarajia kutoka kwao. Lakini baada ya hiyo tunatarajia kwamba makamishna wa IEBC pia wataweza kuja hapa na kuzungumza na wanahabari ili kutoa ripoti kwa taifa lote kuhusu wamefikia wapi katika kutayarisha uchaguzi ambao unakuja siku 6 tu zijazo. Hapo awali kumekuwa na mkutano kati ya IEBC na the National Peace Team pamoja na tume ingine ya Women Mediators Network, ambapo walizungumza kuhusu mambo mengi mengi yakiwa ni kuhusu amani katika wakati wa uchaguzi. Wamewasihi Wakenya kuweza kudumisha amani, wamewasihi Wakenya kujitokeza kupiga kura na baada ya kupiga kura warejee manyumbani ili tuweze kuhakikisha kwamba kuna amani, na pia wameisihi idara ya usalama kuhakikisha kwamba wanatoa usalama unaotosha katika pande zote za nchi ili kuzuia uwezekano wowote wa kutokuwa na usalama. Hata hivyo pia wamewaomba viongozi wanapoendelea kupiga kampeni zao katika kipindi hiki cha lala salama, ikiwa imesalia siku 4 peke yake ili siku za kampeni kuweza kuisha kulingana na kalenda ya IEBC. Wameomba viongozi hao kuweza kuwasihi Wakenya waweze kudumisha amani hata wanapoendelea kutafuta uungwaji mkono. Kumbuka kwamba kuna masuala mengi ambayo Wakenya bado wanaendelea kuuliza maswali. Kuna zile vituo vya kupigia kura zaidi ya 1,000 ambavyo bado havina network, na Wakenya bado wanatarajia kusikia jinsi IEBC wanavyopanga kutatua shida hiyo, ila tayari walishazungumza jana na wakasema kwamba wako tayari, wamesha kutafuta namna ya jinsi ambavyo matokeo yataweza kusambazwa bila kutatizika. Na hata awali IEBC chairman, yani mwenyekiti wa tume cha IEBC Wafula Chebukati aliweza kusema kwamba tume hii iko tayari kufanya uchaguzi huru na haki bila tatizo lolote, na wamewahakikishia Wakenya kwamba wako katika mstari wa mbele, wamefanya mikakati kabambe na kwamba wako karibu asilimia very sure kwamba wataweza kufanya uchaguzi kwa njia inayostahili na wa huru na haki. Lakini kwa sasa tutaendelea kusubiri makamishna hao waje waweze kutueleza mahali ambapo wamefikia, na ikiwa kuna lolote ambapo wanataka kufahamisha nchi tutaweza kukujuza baadaye. Kwako Lofty.
Naam, asante sana Nayoma Sampao. Mtazamaji, hapo wino wake Nayoma unasema kwamba IEBC imesema kwamba ipo tayari kwa uchaguzi mkuu wa wenye huru na wa haki.